Serikali kuwa sisi tunateswa sana, wanasema sisi hatujasoma, hatuna mahali tunaenda. Ukienda kuwalalamishia hawa maaskari ama hawa wakubwa wetu hapa kama OCS, kama hawa madio, anasema anakudanganya tu, ama hata wanasema nyinyi hamna mahali pa kwenda. Tunateswa sana hapa. Tunalilia serikali kuwa watu angalie sana. Hatuna hawa machief wenye wako hii area ni kama ni kabila moja tu ndio wamewekwa wawe machief. Sisi wengine hatushughulikiwi, hatufanyiwi chochote. Chochote inaweza fanyika hapa hivi. Hata mtu wetu sasa atendekewe na kitu kibaya hapa hivi, hakuna mwenye anashughulika. Mali yetu hata ikiibiwa ni ngumu waifuate. Ikiiba ikiwa wa jamii zingine wanafuatiliwa vizuri, yetu haiwezi fuatiliwa. Ningelilia serikali kuwa watu angalie sana sana, tunateswa sana. Miaka mingi tunaua mali yetu inamalizwa hapa hivi, inachukuliwa tu vile inataka. Shamba saa hii kama ni eka moja ikishikiliwa ng'ombe kama ni 20 ndio imekula, wanaenda kufaini shilingi 200,000. Na hiyo ng'ombe inaweza kuwa ni ng'ombe moja imeuma mahindi moja. Tunaomba sana sana tufanyiwe tu haki. Naomba serikali watu angalie, na niwe serikali ya juu, ni sijui kama hii serikali ya kaunti yetu kama ni kama hawatusikii.
Shida yenye iko area hii ya Ratia sana, tumenyanyaswa sana tumetesa, yani tumedhulumiwa sana sana sana. Iko NBR hapa ameshika ng'ombe, anashika shika ng'ombe kwa mbokani tu area hii, na vile inashika ng'ombe, tunashika ng'ombe kama ni 40, tunawekwa fine. Ukienda kutoa hiyo ng'ombe, unaenda kuuziwa ng'ombe yako, na vile unauziwa hiyo ng'ombe, baada ya hapo unauziwa ng'ombe yako, kama ng'ombe ni 20, unaambiwa lete 200,000. Baada ulipe 200,000 unashikwa tena, unaambiwa bado utaenda kotini. Sasa tukaona sheria kweli inaendelea namna hiyo. So hiyo ndio umechangaisha sisi. Baada ya hapo ukifika, ukishikwa, ukienda kutoa hiyo ng'ombe, unakuta hiyo ng'ombe kama ni 40, unakuta 15 hakuna, imeuzwa. Na inasemekana muuse hii ng'ombe ya Pokot, hakuna mahali hao wanaenda. Ataenda wapi? Ajui mahali ya kwenda. So tumenyanyaswa hivyo. Ndio tulikuwa tunataka kujua kama sisi si wa Kenya, tueleze basi, atueleze mahali tunaenda.
Kolonyo koli. Eno jakinye kibeti jakinye kibet kepiroti cho ki. Ana nya koli. Kepirwo simu le nyono kata nyu atomo.
Wel. Ha, ke ng'alechu kurel. Ne yan. Monget nyu karen pichinyu lo. Ngo nyu pichoni. Kiro ne. Kengeti lo monyo ng'alechai. Monyo ng'alan nyona. Keparingat ini. Ai, ripe kile kekirut. Cherecha nyu. Ami wolo iwetenyi karen.
Malalamishi ile mbaya mimi niko nayo, sisi iko pamoja hata majirani, hii Makikuyu hajaona maneno yao mbaya, kwa sababu hata hao KPR nakuja tu kuchukua kukuta tu ng'ombe shamba hata ambayo imeuziwa, tachukulia ng'ombe kwa hapo, naanza kupanyilisha bei mbaya ile ambayo hawezi weza. Sasa kitu ile mbaya iko, nilikuwa naomba wewe serikali nyinyi, KPR kuandika KPR si kuandika kwa kila mtu, kuchunga majamii. Sasa hii kwa sisi vile sasa ameona nimeandika hii KPR kukamilisha sisi. Seme tu kama ameandikia sisi kukoroga sisi, achachunga area kwa sababu mbaya ile nasaidiana kwa hii majirani yetu yote, hata mbuzi kuibiwa kila kitu sisi na nafuata pamoja. Kitu ile mbaya ile mimi nasema ile imeuma sisi kabisa, hawezi fanyia sisi haki hii maserikali, kwa sababu utaweza utakuja hata kuchomea hata karibu kuchomea hata mbuzi nini boma. Kwa hivyo sasa kitu ile mbaya nasema, nataka kuuliza nyinyi sasa, si kila mtu ni ya Mkenya. Naonekana sasa sisi haina hesabu, kwa sababu huwezi fanyia haki. Nakuta hata mavitu yako, useme sasa mavitu yako ama ng'ombe ama nini, nafanya tu kama ambayo kitu hauna maana, kwa sababu hata wewe sasa sema sasa kwa mfano wewe kwenda town sienda kukula nyama. Si jina tu ni yangu, seme tu ni ng'ombe yangu. Na kwani wewe sifanyia haki? Kama nafunga ng'ombe, kama sema sasa kapeleka kama ng'ombe anafanya makosa kwa sababu mbaya, lazima ng'ombe anafanya makosa kama naingia shamba mwenyewe. Sitaenda kufanyia mtu haki. Naongea na mwenye shamba kusikizana, sinatoa ng'ombe yao natoa. Haya, saa hii ng'ombe kushika, ng'ombe yao nalala clutch, wewe nalala ndani, hiyo ng'ombe nalala hata kama mwezi mbili. Anakuta hiyo ng'ombe ni nusu. Hata juzi nilishika mbuzi kwa hapa. Kupika huko naitisha 50,000. Acha hiyo mbuzi hajakula kitu, likuta tu msituni msituni. Ambayo sasa akachoma sasa nyumba yote mpaka nguo, watoto wakakaa siku tatu bila nguo. Hiyo ni haki kweli? Ah, mvua inanyesha. Hiyo ni mateso gani? Kitu ile mbaya anasema, nimesikia sasa hiyo maneno umeuma sisi kabisa.
Jambo ambalo imetukwaza ni tumekosa haki. Vile tumeishi na jamii zetu sisi tumesimamisha amani kwa mwaka moja, mwaka moja saizi area hii imesimama. Na kuna watu ambao ni wachache wanataka kutuchochea, kutumia shamba na ili ile mambo irudi tena. Na sisi tumeambia watu wetu amani ndio kitu ya muhimu. Sisi tutaishi pamoja na Wakikuyu, tutaishi pamoja na Waturkana, tutaishi pamoja na Wakisii na Wakenya wote wenye wanaishi hapa. Sisi tumesema ni amani. Lakini sasa kuna ile shida ambayo iko. Ng'ombe zetu tuliheshimu shamba tangia wakati tulikuwa tunapanda, sasa hii ni harvest season. Tukasema sasa vile shamba za watu zimeisha, wacha tuongee na mwenye shamba ili tulipe. Lakini sasa katika hiyo harakati NPR wanakuja tu, ng'ombe yenye iko karibu hapo inasukuma ikipitia mashamba ya watu, inafika pale kwa polisi, unaitishwa pesa abnormal, unaitishwa 200,000 kwa ng'ombe 20, kumaanisha kila ng'ombe 20,000 20. Kwa hivyo hiyo kitu imetukwaza, na sisi tunaomba serikali watuangalie. Mambo ingine ni mambo ya ID. Sisi wote majority ya rika yangu hawana vitambulisho, na si kila pahali, ni hapa Maran tu. Vitambulisho watu wanapata Sipili, Rumuruti wapi, lakini hapa Maran kuna shida. Sisi tunafanyiwa vetting na sisi ni Wakalenjin. Sisi tumezaliwa hii mchanga ya Laikipia na tunaishi hapa, lakini tunafanyiwa vetting kwa nini? Kwa nini Tugen wanachukua vitambulisho free? Ama kama italipwa hiyo 1000 tutalipa, lakini tunapelekwa hivi hivi. Hakuna mtu anatoa vitambulisho. Sisi tutaishi sasa namna gani?